Huku changamoto ambazo nilivyokutana nazo ni kwanza lugha, hali ya hewa, watu, pila jinsi yenyewe ulivyo, umeona. Lakini lugha ndio ilikuwa kitu muhimu sana sababu aina ya kucheza unajifunza tu kwa miezi miwili unakuwa ushazoea. Ila kikubwa kilikuwa lugha, hivyo yani kwa kuelewana na mwalimu ilikuwa shida. Na hamna mkalimani yoyote, kocha anaongea Kispain mazoezini, kama sijaelewa ndo basi naangalia wanavyofanya hivyo hivyo. Kwa hata kocha ile kukuamini, hata kama mazoezini nafunga nafanya nini, lakini mwalimu ujue sana sana anataka umsikize ucheze kwa mfumo wake. Kwa ndo mimi kitu ambacho kimenipa shida. Ila mpaka sasa hivi nimekuwa nimezoea sababu naelewa baadhi ya maneno. Hata mpira wao nimeuzoea, ndo hivyo. Yes, ni kweli naenda kwenye hiyo timu, lakini hiyo timu nimeenda kwa sababu mimi kwa ajili sijapata nafasi hapa, yani muda mrefu ule playing time, ile playing game, muda wa kucheza ile sijapata kwa takriban toka nimefika hapa. Mimi nikawaomba juzi, nikaomba nivunje mkataba na klabu niondoke niende Sweden, kuna timu nilikuwa nimeipata. Ila wamekataa, wamesema tatizo sio sisi timu, tatizo kocha ana wachezaji wake mwenyewe hivi na hivi, unajua zile. Kwa hiyo mimi nikamwambia basi mimi nataka nivunje mkataba, na wakasema hatutaki, hatuwezi kuvunja mkataba na sisi tunakuhitaji. Nikamwambia basi haina shida, basi mimi niruhusu niende Sweden nikacheze kwa mkopo. Akasema hatuwezi kukuruhusu kwenda Sweden sababu Sweden na ligi yetu ni bora. Kwa hiyo bora ucheze hapa tukuangalie. Nikamwambia mnanipeleka wapi sasa? Na mimi kukaa hapa siwezi kucheza. Kwa hiyo muda wangu unakuwa unapotea na time yangu inaisha. Na akaniambia sasa utafutia sehemu utaenda kucheza. Kwa hiyo timu naenda inashiriki daraja la pili, daraja la pili ambayo ikitoka hiyo ndio inafuata hiyo timu ambayo inafuata ligi ambayo Tenerife inacheza. Kwa hiyo ina competition kubwa pia sababu wachezaji ambao hawachezi kwenye yani wachezaji amini wa reserve wale kama nilivyo mimi ambao sipati sana nafasi ya kucheza wanacheza ligi hiyo wengi. Umeona? Hata pia yule Vinicius alikuwa anacheza vile mechi hizi kabla hajaanza kucheza Real Madrid kubwa ile alikuwa anacheza ligi hapa. Kwa hiyo ni ligi ambayo iko ngumu. Na mimi naenda kwa mkopo wa miezi 4 tu nacheza, mwezi Juni narudi kwenye timu yangu basi. Kwa hiyo nikirudi hapa kama mazingira yakiendelea kuwa hivyo hivyo bado itabidi tu niwalazimishe tuvunje mkataba. Ubaguzi upo, sio ubaguzi mwingine, sio mtu mpaka akuonyeshe kabisa. Lakini kama mimi hapa kwenye hii timu sometimes upo kwenye kucheza, sometimes nafanya mazoezi, nafanya vizuri hata zaidi ya wale mastrika ambao nacheza nao. Lakini ndio hivyo tu, mwalimu hakupi nafasi. Yani mazoezini unaweza unafunga magoli mengi tu, unacheza vizuri, lakini mechi inayofuata unakaa bench, tunakaa bench. Sasa mimi na umri mdogo nahitaji kucheza, sio kila siku nakaa bench, umeona?
Et
Sio kila siku nakaa bench. Alafu pia maamuzi ambayo labda tumeyafanya hivi, labda kwa upande wa Tanzania wanaona labda kaenda timu si daraja la pili, hawajui vipi, umeona? Hawajui timu iko vipi, yani let's say wanaona Chilunda labda kashuka kafanya nini, lakini wao wanategemea tu wanione niko Tenerife, lakini pia niko Tenerife sichezi, nafanya mazoezi tu, haileti maana. Lakini naenda huyo kwenye klabu nacheza na mechi zenye ushindani, mechi kubwa, umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu na management yangu tumeona ni kitu kizuri, sababu naenda kupata match time, match fitness, kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo narudi hapa pia narudi kama mtu mwenye, lakini nikiendelea kukaa hapo wataniona kawaida tu hivyo, hawanipi nafasi. Na mimi ni umri wangu mdogo, nahitaji kucheza ili nionyeshe, sababu nimetoka Azam nilikuwa nacheza nafunga, ndio maana nimeletwa huko. Lazima nitoke stage hii kwenda nyingine, lazima nionekane nafunga, umeona? Kwa hiyo ndio uamuzi ambao tumeuchukua kwenda klabu hiyo, kwa sababu hiyo naenda kucheza, na sio ni muda mrefu kwa maana naenda kusaini ni klabu, sio klabu kubwa lakini inacheza ligi kubwa. Kwa hiyo mimi naenda kucheza, nikimaliza miezi 4 narudi kwenye klabu yangu kama kawaida. Alafu naangalia upepo tena vipi. Kwa upande wa Faridi pia yeye yupo, nipo naye timu moja hivi, ila sometimes ndio hivyo, kwa vile huku hapati nafasi ya kucheza timu kubwa, kwa anakuwa anacheza ligi ya timu B, umeona? Lakini pia kwa upande wake anaona muda unaenda, kwa naye pia anatafuta sehemu pia atoke acheze, na pia yeye ana mkataba hapa, kwa ni hawataki kumwachia pia, na umri pia unaona unaenda, na sivyo wadogo, kwa tunatakiwa muda mwingi wa kucheza. Of course sasa hivi level zetu ziko kubwa, ni tofauti na tulivyokuwa Tanzania, lakini pia itatuletea wakati mzuri tukipata muda wa kucheza zaidi, umeona? Kwa ndo bado tunasubiri, yeah, mimi nishapata hiyo timu, nitaondoka nafikiri wiki ijayo.
Yeye bado pia anaendelea kuombana nao hivyo apate timu naye akacheze. Asante kaka, pamoja sana.
Ah, sina.
Ila hivyo ndo watu wa Bongo wataongea, najua wataendelea kuongea, lakini hawajui nini kinafanya.
Naona Instagram kaposti kaandika I'm in love.
Lakini wao wanategemea tu wanaona yuko Tenerife, Tenerife sichezi, nafanya nini sasa?
Nikasema do.
Naenda sehemu nyingine nacheza still timu yangu Tenerife, nitarudi nitatafuta tena namba.
Nikasema do.
Ikishindikana naenda timu nyingine, sababu nikicheza ina maana nitafungua njia kwa vilabu vingi, sababu sasa hivi nimetaka kwenda klabu kubwa, nasema Chilunda sana mchezaji mzuri, ila tulimuona anacheza Spain, anacheza muda mrefu.
Nikasema Cuthbert kapindua meza kibabe nini?
Kwa ndo kisa ambacho naamua kwenda kucheza hiyo klabu, wanione ili nizidi kupata timu kubwa zaidi.
Nikasema Cuthbert kapindua meza kibabe.